Yaani sisi wasanii kuna baadhi yetu wana roho mbaya. Hivyo wewe unaweza kuamini kama mimi Mr. Blue nimeishi naye kwa wema, tumeishi vizuri ago, paka anakuja kutoboa kimziki, sina chuki naye, sina ugomvi naye, lakini the time naweza nikampigia simu akanipokelea, tukaongea, nikampa jambo langu, asilifanyie kazi. Yaani akasahau kwamba mimi nilikuwa naenda kwa Rama saa 8 za usiku namgongea. Akasahau kwamba mimi nilikuwa sina hela paka ule mswaki wa kwenda kuektia kwenye video ya Blue Blue, nilichukua mswaki wa Rama chumbani kwake, mswaki wa blue niliuchukua nikaenda kuektia nyimbo yangu ya Blue Blue.
Bana, nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha umegusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kwa mwanafamilia wa Gamba TV, na usiache kutufollow kwenye peji za Instagram, Twitter, Facebook, tunafahamika kama Gamba TV. Mbele yangu niko na Rama K, mmoja ya wasanii ambao tumeona kwa kitambo sana anaanza mziki na baadaye akawa amepotea na akawa amerudi na nyimbo yake mpya Wameniweza, ambayo ilikuwa anazungumzia maisha yake halisi na tulisikiliza na tulimsikiliza kwenye vyombo vingi vya habari, lakini now ameachia nyimbo nyingine mpya. Nikasema tuzungumze naye baada ya kuachia nyimbo Ameniweza, akuipa gepo muda mrefu sana, akaachia tena nyimbo nyingine. Tuzungumze ni kipi kilimfanya kurudi kwa staili Ameniweza na kurudi na staili tofauti. Bana Rama, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Mzuka.
Shwari kabisa.
Naona leo umetupia kitu cha kijani.
Bwana, unajua kusema ukweli mimi ni mwana CCM. Mimi ni mwana CCM. Ndio maana na leo nikaamua niwakilishe kwenye hii interview, niwakilishe kidogo ki CCM. Nikaona nivae shati langu lile nililopewa kwenye mambo ya CCM. Mara nyingi wanajitoa sana kwenye mambo ya CCM. Tuache na mambo ya CCM. Bana, nimeachia ngoma yangu mpya. Bwana wa Tanzania. Bwana, sio siri. Jamani, nimeachia kibao kinaitwa Kula Raha. Watu wanajiuliza. Najua watu watajiuliza sana. Hii nyimbo watu washaanza kuisikiliza. Naona comment, hii nyimbo Kula Raha. Wewe mbona ulitoka kwenye machozi, ulikuwa unalia, unalalamika umezulumiwa, mbona tena imegeuka, imekuja tena kwenye Kula Raha? Nataka niwaambie Watanzania, ile nyimbo niliyotoa mara kwanza ni nyimbo ambayo inaelezea historia yangu ya ukweli. Unajua mimi nimezulumiwa nyumba ukweli. Yaani ile nyumba nimezulumiwa kiukweli kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema ni kiki tu za kurudi tena mjini. Ile sio issue ya kurudi mjini. Watanzania, mimi nimezulumiwa nyumba kweli, na ile nyimbo ni historia ya kweli. Sasa nikaona si mbaya kuwafurahisha Watanzania. Unajua Watanzania sasa hivi wamevurugwa na mastress. Kuna watu wengine wana mastress ya mapenzi, kuna watu wengine wana mastress ya siasa, kuna watu wengine wana mastress ya maisha. Nikaona niwape raha. Sikuona ubaya, nikaona niwape raha, nije na kula raha, watu wale raha.
Nataka tuanzie hapo. Nilijua labda kwenye nyimbo ya Kulala kwa sababu una marafiki zako washafanya nao kazi kama kina Mr Blue, wasanii wengi sana. Sasa Magomeni Wagomeni hapa ilikuwa ni chimbuko na wasanii wengi wakina Madio, wakina nani na nani. Tukajua nakuja na collab. Kwa nini umeamua uje peke yako sasa kwenye hii Kulala?
Kwenye hii Kula Raha nimeamua kuja peke yangu kwa sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza, kuonesha na kuwaonesha. Kuonesha na kuwaonesha wasanii wenzangu kwamba mimi naweza na najiweza. Hata nikiwa peke yangu, peke yangu naweza nikafanya jambo langu na likaenda viral. Unaona? Sababu ya pili, unajua nataka nikwambie ukweli. Ukiacha brand, wasanii wana brand zao, mimi sikatai. Lakini ukiacha brand, wasanii wana roho mbaya.
Wasanii?
Wana roho mbaya. Yaani sisi wasanii kuna baadhi yetu wana roho mbaya. Hivyo wewe unaweza kuamini kama mimi Mr. Blue nimeishi naye kwa wema, tumeishi vizuri ago, paka anakuja kutoboa kimziki, sina chuki naye, sina ugomvi naye, lakini the time naweza nikampigia simu akanipokelea, tukaongea, nikampa jambo langu, asilifanyie kazi.
Yaani akasahau kwamba mimi nilikuwa naenda kwa Rama saa 8 za usiku namgongea. Akasahau kwamba mimi nilikuwa sina hela paka ule mswaki wa kwenda kuektia kwenye video ya Blue Blue. Nilichukua mswaki wa Rama chumbani kwake, mswaki wa blue niliuchukua nikaenda kuektia nyimbo yangu ya Blue Blue. Amesahau. Mimi najuana na msanii Alikiba. Alikiba mimi tunajuana miaka mikaba hajatoka kwenye game. Unajua si watoto wa Kariakoo tunajuana. Mimi Alikiba nataka nikupe historia moja. Umenielewa? Alikiba kipindi anashuti nyimbo yake ile ya kwanza kabisa ile ambayo inamtambulisha yeye kuwa Alikiba. Siku ambayo anashuti na mimi ndo nilikuwa nashuti nyimbo yangu ile nilofanya na Mr Blue. Kwenye nyimbo yangu ya Mr Blue kuna zile nguo za kijeshi. Zile za njano zile. Zile nguo baada ya mimi kushuti Alikiba alizitaka. Nikamwambia blaza, hizi shooting haziwezi, zinatoka kwa pamoja. Siwezi mimi nikaa nimeektia hizi nguo na wewe uektie, watu wataona kama tumeazimana. Yaani tutashindwa kusaini vizuri kwenye nyimbo zetu. Haiwezekani nyimbo yangu mimi nivae zile combat za juu na chini na wewe uvae hivyo hivyo.
Na hivyo
Hiyo ngumu bwana wewe. Yule ndugu yangu kumbe aliliweka hapa. Lile aliliweka hapa, alilihifadhi kumbe. Unajua watu wa Kiislamu bwana, unajua tu ukiwa umeongea na mtu hata kama mmekwazana huwa linaisha hapo hapo. Sasa hata ukiacha watoto wa Kiislamu hata mwanaume huwa linaishaga hapo hapo.
kwa haraka.
Unamaliza tu, bana ndugu yangu ananiambia hivi, maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa ndugu yangu Alikiba liliweka hapa. Nakumbuka mwaka gani ile? Mwaka 2010 na ngapi? Siku moja nilikuwa naenda kufanya shopping kwa Makoba Kariakoo. Wakati naingia dukani kwa Makoba nafanya shopping, mara Ali akaingia. Kuingia sasa mimi si ndugu yangu ule. Tumeishi wote Kariakoo, tumefanya wote sanaa kipindi hiko tuko wote. Sasa sikuona sababu ya kuacha kumsalimia. Eh bana, nikamsalimia kama mara 4. Kaka Ali, mambo vipi? Kimya. Kaka Alikiba, mambo vipi? Kimya. Yaani paka ule Makoba mwenyewe akanambia, Rama, chana nao bwana, unajua tena huyo ndugu yako kishajipata sasa hivi. Kwa hiyo wewe achana naye ndugu yangu, fanya shopping zako. Achana naye. Basi mi kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu Alikiba mimi ni mshikaji wangu, Alikiba mimi ni ndugu yangu, tumekuwa wote, tumeaslo wote. Yaani nikajisikia unyonge, nikaona kwa kweli haikuwa vyema kwa upande wangu, lakini nikasema sawa. Ndio kitu ambacho paka sasa hivi nimerelease nyimbo yangu ile ya Wameniweza. Nilimtumia video yule jamaa wa Clown. Kila siku ananipiga danadana nyimbo yangu kupigwa. Clown pale.
Inamaanisha hata Mr Blue ulipomtumia nyimbo yako Ameniweza hakuweza hata. Mimi nitaka kujiuliza kwa nini hakuposti chochote kuanzia nyimbo yako inatoka mpaka kwenye matatizo, kama msanii mwenzako ambaye umefanya naye kazi before hakuiposti ile nyimbo. Na hii nyimbo umetoa mpya pia sijaona inapostiwa na Mr Blue. Hamjafanya mawasiliano?
Tunapigiana simu mimi Mr Blue paka siku ya kuoa. Nimemtumia kadi hata shilingi 10,000 hajanipa. Wametoa mchango atubaki, mtu anatoa mchango 600,000, milioni, 500,000, 300,000. Yeye rafiki yangu tuliokuwa tumecheza wote, tumeaso wote, hata shilingi 10,000 ya mchango wangu wa harusi ya kutoa. Sisi wasanii wana roho mbaya. Wasanii sisi kuna baadhi yetu tuna roho mbaya. Tuseme ukweli, wasanii wengine wana roho mbaya. Mimi kusema ukweli nataka nikwambie ukweli. Wasanii wana roho mbaya. Na ndio maana mimi watu wewe mbona unamsema sana Diamond? Diamond ana roho nzuri. Sasa kwa nini simseme vizuri? Diamond mimi naona matukio yake anasaidia watu. Kampa ule mzee Ngurumo, si mzee gani yule wa Msondo ule, kampa gari. Naona matukio yake.
Anakumbuka fadhila.
Anakumbuka fadhila.
Juzi kamshika mkono Chidi Benz.
Juzi yeye kamshika mkono Chidi Benz. Ni mtu ambaye anafanya vizuri. Mimi Mr Blue kipindi anaishi Kariakoo alikuwa anaishi Mchikichini kule chini kwao mabondeni. Sasa kule usiku kuna vibaka. Akitoka kipindi hiko, akitoka kwa Marehemu Roy Keko, anarudi kutoka studio usiku.
Sasa usiku kule anashindwa kwenda Mchikichini, anaogopa, inibidi aje pale. Mimi nilikuwa naishi Kariakoo mtaa Nyamwezi, msikiti wa Makonde, nyumba inayotazamana na msikiti wa Makonde pale mtaa Nyamwezi, ndio nilikuwa naishi na bibi. Baada ya marehemu mama yangu kufariki, nilikuwa naishi na bibi yangu pale Kariakoo. Wakati nafanya mziki pale Kariakoo, nilikopo na marafiki zangu akina Hakim 5, akina Biskizi, wakina Bob Junior, wakina Mr Blue, wengi tu. Tulikuwa na kundi letu linaitwa Cashmane. Sisi tulikuwa tunajiita Nyamwezi Mwisho, tulikuwa na kundi letu tunaita Cashmane kipindi hiko. Ukimuuliza HK Cashmane atakwambia. Ukimtafuta DJ HK bana Cashmane, Balala Cashmane enzi hizo pale club Ikana atakwambia.
Ehe, umenigusia hapo kuhusu swala la Bob Junior. Nimekumbuka Bob Junior juzi kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kuwa ni mgonjwa anaumwa, na alienda kuitoa na kujulikana ni Gigy Money. Kama mwezi mmoja ulipita aliingia live akaanza kulia, anasema wasanii imeshindwa kumsaidia Bob Junior, anaumwa na nini. Nikasema kwa sababu umenigusia hapa, nikasema kwa sababu ni mwanao pia mmekaa pamoja. Ili swala la Bob Junior liko vipi? Kuna watu mpaka sasa hivi wanashindwa kujiuliza yuko wapi. Japo anapost watu wanasema kuwa kuna mtu anampostia kwa sababu Gigi aliingia viral na kusema anaumwa, yuko hali tete. Swala la Bob Junior liko vipi?
Kwa kweli mimi juzi nilienda kwa Bob Junior, lakini kwa bahati mbaya nilimkosa, niliambiwa katoka. Lakini pia najipanga niende tena kwa sababu nisingependa kuzungumza kitu ambacho sikijui. Mimi mara nyingi napenda kuzungumza kitu ambacho nakielewa. Nataka nikamuone Bob Junior, nionane naye live, nione kinachomsibu, maana ni ndugu yangu. Ni mtu ambaye tumeaso wote ago huko, tumepambana wote kwenye mziki. Nimeona niende nikaone kinachomsibu ndugu yangu. Kwa hilo nisingependa kumuongelea sana kwa sababu sikumkuta. Ningemkuta, ningezungumza naye, ningepata kujua chachu ni nini, shida ni nini, kilichomsibu ndugu zangu. Na swala alilozungumzia Bob Junior ndio hilo nalokuambia mimi, wasanii wana roho mbaya.
Lakini wewe na Bob Junior mko sawa kabisa.
Mimi niko sawa na wasanii wengi tu. Mimi niko sawa na wasanii wengine hata sijaaso nao mziki. Mimi niko sawa na wasanii wengi, washikaji zangu tu, napiga nao story. Tena kuna baadhi ya wasanii wengine wana vita vikali, lakini mimi washikaji zangu, watu wengine wanashangaa bana, wewe mshikaji wako Dudu Baya, yule jamaa vipi, mnakubaliana vipi? Wewe Dudu Baya mshikaji wako mnakaa kabisa mnapiga story. Naambia mimi Dudu Baya ni rafiki yangu. Naendaga, kuna kipindi kwa naendaga Mbezi kule, tunapiga story, tunaongea. Mimi na wasanii wengi napiga nao story, wengine hata sikuwasu nao maisha, tumekutana tu kwenye mziki juu juu, tumekutana tu juu kwenye maisha. Na napiga nao story vizuri tu kama washikaji.
Na tunapo nataka tuizungumzie nyimbo yako Kula La. Tulitoka kwenye matatizo na leo tumerudi na Kula La. Nataka nijue sasa hivi ni rasmi kuwa Rama K amerudi kwenye mziki, ni kazi juu ya kazi, ama ni huu upepo tu ambao unatuacha tena kama miaka mingapi mbeleni tena?
Kikweli sasa hivi nimerudi rasmi. Ni kazi juu ya kazi. Yaani watarajie kibao juu ya kibao, hit juu ya hit. Nimeachia Kula Raha na bado wameniweza nafanya vizuri. Sio kwamba nimeachia Kula Raha wameniweza imepoa, haijapoa. Wameniweza inafanya vizuri na bado pia naendelea kufuatilia jambo langu la nyumba yangu.